We are here and we are strong. Let's be counted as we move on. Make a difference, change lives as we tell our different stories. We are capable, beautiful. We are born to do great things. We're unstoppable, incredible, 'cause we're differently abled, differently.
Hello, good people. It's that time of the week that we focus on the important stuff concerning persons with disability.
And Abled Differently is the only program that offers you that platform. I'm your host, Jacqueline Kimani.
And I'm Benson Mungai.
Welcome.
'Cause we're differently abled, differently.
Samuel Onango survived a polio attack, but despite all this, he still appreciates life. And this is his story. Take a look.
Samuel Onango, a father of three children, was born normal like any other child in their family in Homa Bay County, Nyanza Province.
Kuzaliwa nimezaliwa Nyanza, kaunti ya Homa Bay County, na niko na miaka 52. Nina bibi na watoto watatu wasichana, ambazo wawili wako secondary, mmoja anamaliza form 4 this year na mwingine ako Ruma Girls this year form 1, na mwingine ni mdogo hata hajaanza kuongea. Na kwa sasa hapa naishi peke yangu juu watoto wako shule na mama ako nyumbani.
He was discovered to be having polio at the age of 2 years and was taken to Homa Bay District Hospital for treatment, but the doctors could not help.
Ulemavu wangu ilitokana na polio, ugonjwa tu ya kawaida ilinianza nikiwa mdogo, lakini iligeuka ikawa polio. Wakati nilipelekwa district hospital nikadungwa sindano, ikawa haingetibika. Sasa nilijaribu hata kutembea na mti, nikaona mgongo inaniuma sana, nikawachana na mti, nikaingia mambo za wheelchair, tricycle, ndio naendelea nayo mpaka wakati huu. Nilipelekwa district hospital ambayo wakati huo ilikuwa Homa Bay, na walijaribu wakashindwa. So hata mimi niliona heri ni bora maisha, nikaachana nao, nikaendelea nayo hivyo.
He later moved to Nairobi in 1989, where he got a job that deals with art and craft and did it for 2 years before he met a good Samaritan who helped him get the materials to start his shoe sewing business.
Unaipata wapi ndio kuja kushona hii kiatu?
So hii soli yake huwezi pata. Wakati niliingia hapa nilianza ni kufanya kazi kama mbili tatu.
Ulikuja Nairobi mwaka gani?
Nimekuja Nairobi hapa 89. Shule nimewacha 86. 89 nikakuja Nairobi. So kuna mwalimu wangu mmoja wa shule wa primary alinileta hapa. Alikuwa na kazi yake ya hizi za arts and craft. Wakati huo tulikuwa na hapa town, tulikuwa na mahali inaitwa, sikumbuki, kuna shop ingine ilikuwa hapa town. Alikuwa anafanya hapo. So tulikuwa tunamtengenezea hizi vitu za arts and craft. Nikatengeneza karibu miaka 5. Baada ya miaka 5 nikaachana nayo. Nikafanya kwa clinic, nikafanya hizi mambo za kupima damu, kupima nini, tulikuwa tunafanya. Za mwenye tulikuwa tunafanya na yeye kazi akaenda akakufa, kazi ikaisha hivyo, nikaachana na hiyo. Nikarudi tena kwa ule mtu wa Arts and Craft. Nikafanya na yeye miaka 2 sehemu za Adams, naenda polepole, naenda kila siku, naamka mapema, naenda na kanyaga tu na mkono yangu. Wakati huo sikuwa na baiskeli hizi, hata sikujua zinapatikana wapi. Wakati mmoja nikienda kazi asubuhi, nikakutana na mzungu mmoja akifanya mazoezi asubuhi ya mbio, Akanisimamisha akaniuliza ningependa kuanza kazi gani, juu anaona nachoka kila siku, naenda mkono kila siku na natoka 6 na narudi 6. Nikamwambia nataka kuanza na kushona viatu na sijajua kushona viatu, lakini nitaanza na kupiga rangi. Akaninunulia stuli ya kupiga rangi, akaninunulia marangi. Nikamwambia unapenda kuifanyia pande gani? Nikampeleka, nikamwonyesha, akaona, akanunua, akaleta, nikaanza nazo. Nikapiga rangi. Baada ya mwaka moja, kufika 2007 wakati wa post election, nikaanza sasa kushona. Nikashona viatu, nikashona viatu, mpaka wa leo ninashona viatu.
He faces a lot of hurdles in his daily hustles, including
Unaweza tengeneza kiatu. Unajua kuna macustomers wengi wengine wako na roho mbaya. Unaweza mtengenezea kiatu, fikirie umemtengenezea vizuri, yeye akikuja anasema hii kiatu umetengeneza mbaya, sijui nini, nirudishie pesa, umeshaharibu pesa yako kwa sole. Umemtengenezea, anataka pesa yake umrudishie. Hizo ni changamoto moja napitia. Na tena changamoto ingine ni ya kwamba mahali pa kuzileta hizo, kuzichukua hizo sole ni mbali. Itabidi tafute mtu wa kukusaidia. Ukiona fundi mwenzako anaenda mahali, mwambie tafadhali unikujie na hii sole fulani ama uzi ama sindano, vitu ambazo unaweza kujisaidia nazo. Hizo ni changamoto ambazo tunazipitia.
The kind of appreciation he receives from most of his customers gives him the morale to wake up in the morning and go to work.
Kazi ambayo ninafanya na bidii, na wale wananilaumu ni wachache, wale wananipenda ndio wengi. So inanifurahisha ya kwamba hata nikiamuka, najua ni nini naenda kufanya.
He encourages those living with disabilities to keep working hard in their hustles so as to earn a living.
Watie bidii, wafanye kazi, wasiwe watu wa kungoja. Sana sana walemavu sio watu wako. Kama unajua uko na mkono yako, mkono inaanza fanya kazi, fanya kazi upate jasho yako. Usingoje unaombaomba, sijui umeweka nini kwa mkebe, unaomba pesa kila siku. So nawaomba ya kwamba wafanye kazi kama walemavu wengine, wasije wakadharau kazi ambaye wamepewa na Mungu. Kile nataka kuomba serikali ni ya kwamba serikali itusaidie na pesa. Kuna pesa ya wale imetengwa ya walemavu. Kama hawezi tupea pesa ya kufanya kazi kama sisi wenye tunashona viatu, watupatie tools, yani vyombo za kufanya hizo kazi, ili itupatie kazi ya rahisi, kazi rahisi, badala ya kuenda kutafuta kununua na serikali iko. Naomba serikali pia atuangalie maslahi yetu.
'Cause we're differently abled, differently.
Let's take a short break. We'll be right back. Don't go too far.
'Cause we're differently abled, differently.
Welcome back to Abled Differently. Persons with disabilities had an opportunity to be screened during the Beyond Zero campaign held at Uhuru Park. Our team was there and compiled the following report.
The Beyond Zero campaign, an initiative launched by the First Lady Margaret Kenyatta, whose main aim is to address matters maternal and child health in Kenya, pitched tent for 3 days at the Uhuru Park. Free screening of cancer was made available and arrangements for free fistula surgeries undertaken in specific hospitals.
This morning at Mama Lucy Hospital, I visited women recovering from free surgery and repair of obstetric fistula. I thank our partner AMREF, who has worked with us to give women new hope To live a stigma-free life.
The process of assessment and registration targeted mostly children with disabilities, which was efficiently done and with a great turnout. Mr. Lincoln Kabanya, who is a coordinator at the Nairobi City County Health Services, gave more insight into the matter.
This exercise is supposed to be looking at people with disabilities and assessing them to determine their eligibility for registration. So the National Council for Persons with Disabilities has a role of registering people, but the health sector has the professionals that do the assessment. So you look at a person with disability and determine how does that disability affect his performance. So we'll assess your performance activities, we'll assess your deformities if you have any. How has that affected you? How has it disabled you? And how has that disability affected your performance in terms of work, in terms of activities of daily living, and in terms of every sphere of life? So we'll be able to assess you and advise now the National Council and say, yes, this person is eligible for registration, or this person is not eligible, because some disabilities are temporary.
Testimonies from parents took center stage as Joyce Nduta, a mother to a special needs child, shared the story of her life and challenges that came with it. Her appeal to the First Lady was to incorporate such cases in her campaign and ensure subsidized or no health charges for cases such as hers.
Your Excellency, it is my wish that as mothers with children with special needs we have a program where we can take our children, where they can get medical services, they can get the drugs, and they can get the therapy at either no or minimal cost. Looking at the Linda Mama initiative, it is my great hope and it is my great wish, Your Excellency, that we as pregnant mothers, for the pregnant mothers, that we can get to know the conditions of our unborn babies. How is their heart and their limbs for purpose of planning as we wait to welcome this child.
Mr. Kabanya was keen to shed light on the prevalence of disability in poor households as compared to the rich, and why is this so?
Almost 75% of disabilities are preventable. So when we deal with the mother, we cannot detach the mother from the child. So we must look at disability in that child also, because Beyond Zero will say no child should be left behind. So disability doesn't just come to adults. We have a huge percent of children who are either born with disabilities or at birth. They probably suffered what we call birth asphyxia. Maybe the mother had a difficult labor and ended up having a child with cerebral palsy, for example, which is one of the commonest disabilities that we have. So we want to, number one, Beyond Zero, as you say, looks at maternal, neonatal, and child health. Now, if we improve maternal health, we are preventing disabilities. Now, when the child is born, what quality of a child is born? We want to look at this child and see them develop. Most children with disabilities, of course, lag behind when it comes to the areas of developmental milestones. So that is how we want to look at the mother so that we prevent disabilities. We want to look at the child that has been disabled because they have other problems. We will realize most of them have swallowing problems. Most of them are on special diet. And that is also a core mandate of the Beyond Zero, the area of nutrition, and especially for children. So disability and poverty are very much related. Disability and mother-child health and maternal health are very closely related. If we can be able to improve on maternal health, we can reduce to a huge number the percentage of people with disabilities, the children that are born with disabilities.
Leaders present and in solidarity with the First Lady's initiative praised her and promised to keep supporting the noble cause. Her Excellency finished by thanking the team players who worked with her through the journey.
And I commend the medical staff, the administration and the health workers for their resilience, dedication, To duty despite the challenges of space and resources. It's my hope that these challenges will be resolved to ensure that this hospital offers better services to the community. I thank you for making what we are doing here today possible. Together, we have changed lives, we have given hope, and we have given joy to many Kenyans. I applaud your spirit and look forward to running with you on March 8th this year.
'Cause we're differently abled, differently.
Eric became physically challenged after a tragic road accident, and as the sole breadwinner for his family, things have been challenging. Take a look.
Reckless driving has on many occasions led to fatalities, with many falling victims. Eric is one such victim who narrates of his ordeal.
Nilipata accident 2001 ya motorbike. Mi ndio nilikuwa naendesha, nilikuwa najifundisha kuendesha, ikaniangusha. Since then, before nipata accident, nilikuwa nafanya kazi ya factory ya majani chai. So far after the accident nikashinda hospitali sana.
Being the sole breadwinner, the incident had a great impact on his family.
Baada ya ajali niligain kidogo, familia ilinitenga. Na kwetu mimi ndio peke yangu katika familia yetu, mimi ndio niko na hii ulemavu. One thing walibelieve ni kama uchawi ndio ilichangia accident. Hawajuangi kila mtu hata ako sawa, kuna ile inaweza happen in between. Waliona ni kama uchawi, kuna relative ameniroga, ndio ika happen. Wengine wakaona ni kama laana katika familia yetu, sababu nilikuwa sawa, nilikuwa nafanya kazi yangu nikiwa kabisa naifanya venye inahitajika. Lakini after hii walionelea kuna ushirikina ili happen, na hiyo ushirikina ni kama ililetwa kama laana. Before mimi ndio nilikuwa namlisha, na nikishapata ajali sasa familia yangu ikakuwa affected sana. Ilikuwa affected sana. Ile mali nilikuwa nimeinvest kidogo, hata ingine nilitaka kujenga nyumba mzuri, ilienda mambo ya hospitali sasa na kujitibu. Hata ng'ombe nilikuwa nao niliuza sababu nijitibu. Hata kwa akaunti pesa ikaniishia kabisa, nikasema wacha nikuje na niko hapa. Nililetwa na one of my relative, alinikubali, akasema kuna kitu iko ndani yangu, sababu ni before nilikuwa nimesoma na nilikuwa nafanya kazi. Lakini sasa hii ya kukaa nyumbani uongojee marafiki wakutumie 100, wakutumie 50, wakutumie 500, mtoto ni mgonjwa. Huyu akaona heri anipe kitu ya kuempower mimi nipate chenye naweza lisha nao familia yangu. Akanileta huku, akaniambia sasa nyumba iko hapa, unaweza komboa karibu, uweke kitu kama kinyozi. Akanibuyia mashini za kunianzishia maisha. Akanibuyia mashini zilikuwa mbili, balding, hii balding ya kunyoa kipara, alafu na hii ingine inajiita wall ni ya kunyoa kawaida. Later zikaibiwa.
After some time of healing and acceptance, Eric decided to grab the first opportunity that came along in order to better his life.
Nikafika mahali nikanunua ya pili mimi mwenyewe, mpaka niko na mashini tatu saizi venye tunaongea na hiyo building nilikuja nikainunua sababu ndio itanisaidia kazi zenye ni za kutoa kipara. Otherwise singe make kama singeshikwa mkono na ile uzuri wa watu hapa pia kunikubali kama mwenye pia amekuwa affected kutoka nyumbani, akifika hapa anaibiwa tena, wacha tumsaidie tena aende another level. That's why niko mpaka hapo penye tumefika kwa kazi, niko na mashini tatu saizi.
The challenges he met were not only related to his physical challenge, but also the business.
Mtu anakuambia nakupea, sasa hujampiga search ujue kama akona pesa. Najua unaanza service kwanza, unaingia unamkaribisha, unamwambia karibu kwa kiti, nikunyoaje, anakuambia ninyoe hivi na hivi. After kumaliza hujajua kama hana pesa. Unamaliza, unampanguza vizuri, unamwambia sasa si unipee kitu na mimi, anakuambia nitakuletea.
Jioni. Hiyo jioni apiti hiyo barabara, atapita ile ingine ya juu. Uliona penye ulitoka juu sasa. Hiyo ingine anaweza pita, mwingine ako na gari anakuambia nitakuona, amepanda ndani ya gari na atakuona. Sasa pesa hujapata, hautaingia kwa nyumba na nini chakula, hautaingia kwa nyumba ukiwa na mafikirio tena, mafikirio itakaa mingi, mbona amenifanya hivi? Sababu anajua huwezi mshika barabarani, mwanze kupigana, huwezi mkimbisha, sababu anajua wewe ni nani, anakuelewa. Hakuna penye mnaweza patana kwingine kama si hapo tena ajilete. Changamoto ingine, mtu anakupea, anajua umefungua kazi asubuhi, anakupea noti ya 1,000. Noti ya 1,000, saa zingine saa hizi venye uchumi inaenda, si rahisi kupata change. Utazunguka na hii noti duka mbili tatu, sababu tuko na shida. Itabidi urudi umwambie utaniletea jioni ukirudi, na hiyo jioni hatakuja. Sababu anakuelewa we ni nani, huwezi enda mpaka upate hii change ndio umletee.
Terming himself as a person beyond disability, his reminder to the society is that disability is not inability.
Advice yangu ya hao wengine wako na ulemavu kama mimi, lazima namba one wamjue Mungu. Hakuna chenye haiwezekani ukiwa na Mungu. There is nothing impossible. Na ukikubali kama Mungu ako na uwezo, anaweza badilisha maisha yako ikue uende the next level, lazima ujibelieve in yourself, ujitrust in yourself, alafu ujue wewe ni wewe na ni wewe mwenyewe kwa maisha yako. Kama mimi nasema, I Eric, I myself and I believe in me. Sababu usipojikubali kama mlemavu we mwenyewe, kuna vitu zingine hata unaweza jiua. Lazima ujikubali wewe ni mlemavu. Au wengine hawataki kujitokeza ama wanashinda wakiombaomba, na wapea changamoto. Kwanza hakuna kitu uwezani kufanya. Hata nishaona mtu anaandika na mdomo, ni mlemavu, hana mikono, hana miguu, na anaandika na mdomo na anapita exam. Mtu anatumia mguu kuchonga hata viazi, mguu, hana mikono. Hana mikono kabisa. Yeye hana, ni mdomo na macho na miguu. Mikono hana. Na unapata mtu kama huyo anachonga viazi, mwingine analea mtoto, hata ananyonyesha mtoto, hana miguu, hana kila kitu. Lazima ujikubali, useme mimi ni mlemavu.
'Cause we're differently abled, differently.
Let's take a look at the UN Convention on the Rights of Persons with Disability.
Article 6 of the UN Convention states that state parties recognize that women and girls with disabilities are subject to multiple discrimination, and in this regard shall take measures to ensure the full and equal enjoyment by them of all human rights and fundamental freedoms.
When referring to persons with disabilities, the word person should come first before the disability. Therefore, refer to them as persons with disabilities and not disabled persons. What do you think?
One, I think it comes out as rude. And number two, it highlights the disability before the person. So first, you should see the person, then the disability.
Okay, so as much as the disability is visible as well, we should see the person first.
Yes, you should see the person before the disability.
That's our etiquette for the day. Till we meet next week, I have been your host, Jacqueline Kemani.
And I'm Benson Mungai.
Bye.
Bye.